Start.
Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi nasimama kiti cha MCA na nilikuwa ninaomba support yoyote, naweza ni support kununua speaker. Natafuta speaker mbili na hizi speaker zina cost 60,000 zote mbili, so naweza ni support kunitumia kakitu, ninachanga kidogo kidogo ili ninunue speaker, nitumie kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Mimi kuna kitu nimekuja kuongea kuhusu maneno ya Nairobi County. Sisi tulisema ukweli kuwa Nairobi County iko na incompetent governor, gavana ambaye hajui chochote ambaye chochote ambazo anafanya hapa Nairobi. Tulichagua gavana tutafikiria atasort shida na mahospitali, kumbe hawezi. Na mimi nataka kuambia wana Nairobi, mtu ambaye anaweza kusort shida ya Nairobi ni mmoja tu, anaitwa His Excellency James Gakuya. Saa hii vile tunaongea na nyinyi, hospitali zote ukienda Kenyatta, ukienda Mama Lucy, Mbagathi Hospital, hizi mahospitali za City County, nini hizi za hospitali za City County zote zimefungwa. Madaktari wako maandamano, nurses wako maandamano. Saa hii watu wanakufia kwa hizi mahospitali. Sakaja akigonjeka ako na private insurance, anapanda ndege anaenda United Kingdom. Sisi sijui ni shetani mgani alitudanganya tuchagua ni incompetent governor like Sakaja. Hii Nairobi inataka mtu ambaye ako na plan. And 2027 hatutaki kufanya mistake. Tunataka tuchague kiongozi ambaye ako tayari kuhakikisha kuwa ya kwamba Nairobi inafanya kazi 24 hours. Na mimi niliambia wana Nairobi, mtu ambaye anaweza tengeneza Nairobi ikakuwa Nairobi ya maana ni mmoja, anaitwa James Gakuya. James Gakuya ako na plan ya hizi hospitali. So far ukikaa na huyu jamaa chini, James Gakuya atakwambia Mama Lucy Hospital inafaa kukua madaktari wamelipwa, manurses wamelipwa, watu wasikufie hospitalini. Mbagathi Hospital inafaa kuwa nasi amelipwa, daktari amelipwa, wananchi hawahangaiki. Lakini saa hivi vile tunaongea na nyinyi, hizi hospitali zote za Nairobi watu wako mgomo. Nilikuwa na rafiki yangu akaenda hapa jana Mama Lucy, kwenda hospitali hakuna mtu, watu wameenda mgomo. Hii Nairobi, wana Nairobi, wacha niwaambie, tusicheze na maisha ya wananchi wa Nairobi. Lazima tuchague kiongozi ambaye ataweza kuhakikisha ya kwamba matakwa ya Nairobi ameweza kuitekeleza, na mtu mmoja tu, na ako na ajenda. Huyu ana ajenda ya tibi mtialala, hapana. Yeye ako na focus, ako tayari to deliver to the people of Nairobi. Watu wananiuliza ajenda ya James Gakuya ni gani? Mimi wacha niwaambie leo, ajenda ya James Gakuya ni moja. Hospitali zote za Nairobi ambaye belongs to the Nairobi County zitakuwa equipped na madawa zote. Hautaenda kununua dawa nje. Daktari yoyote atakutuma ununue dawa nje, huyo daktari atakamatwa. Sababu pia James Gakuya amesema ataweka intelligence pale hospitalini, sababu wananchi wengi wanahangaika sana kuhusu maneno ya hospitali. Madaktari wengine wako na makemist huko nje. Huyu ni gavana ambaye ako sawa. James Gakuya pia amesema kuwa ya kwamba madaktari wote hawatamaliza miezi 6 hawajaona mshahara yao. Before ifike mwezi ishe, kuanzia tarehe 24 madaktari wote manasi watakuwa wamelipwa pesa yao, waendelee kuhudumia wananchi. Gavana huyu ndio gavana ako na akili. Tumesema pia James Gakuya pia amesema kuwa ya kwamba yeye pale City Hall itakuwa open to everybody. Wewe ukiwa na shida unakuja hapo bila appointment, Unakuja unasema shida yako, unasaidiwa haraka. Lakini kitu ya maana ambaye James Gakuya anasema ata create employment to the young people. Watu wanauliza ati ata create employment aje? Nairobi kuna opportunity mingi. Opportunity ya kwanza iko pale Dandora. Already ako na rafiki ambaye ako na network ambaye anataka kuleta hapo Dandora akiwa governor. Alete investor wakuja wafungue kampuni hapo, icycle hiyo takataka iajiri vijana more than 50, 20,000 young people watakuwa kazini pale. Sasa tulichagua mtu mwingine, hata kiu yake ya kichwa haifanyi kazi, hana network, hana chochote, kazi yake ni kufuata tu watu kwa mgongo ati wampitishe kura. Mi nataka kuambia huyu Sakaja, wewe option yako ni moja, 2027 tunakupeleka nyumbani. Huyu Sakaja kuna shamba ambaye iko pale Ruai, yeye wakishirikiana na Rais William Ruto wamechukua shamba. William Ruto amenyakua hiyo shamba. Isitoshe, Sakaja na William Ruto ndio wanahusika na maneno ya house, affordable housing. Sakaja na Ruto ndio wanafanya nini? Wana supply simiti, wana supply chuma, wana supply nini equipment zote za hizo manyumba. Mimi nataka kuuliza Sakaja, wewe ni mtu mwizi. Sakaja ni mwizi. Sakaja tumeona saa hii ako kule UK amenunua maapartment. Anatoa wapi pesa ya kununua maapartment? Na zaidi ya hiyo, madaktari wamegoma, wananchi wa Nairobi wanaumia na matibabu. Mimi nataka kumwambia James Gakuya hivi, ni wakati wa kuamka chini na kufukuza huyu jamaa aende nyumbani. 2027 tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba we put a focused governor, a governor who is going to deliver for the people of Nairobi. Na mnajua hii Nairobi ni kaunti ya Nairobi ni kubwa, watu wengi wamekosa. Ukiangalia hawkers wetu pale CBD, hawkers wanahangaishwa usiku na mchana, atuo wanauza vitu yani huyu mnyonge hana haki Sakaja. Mi nauliza, mnyonge hana haki? Sakaja ameenda pale Marikiti kufukuza wanabiashara ambao wako hapo, eti wanyakue hiyo shamba wajenga affordable house wakiwa na William Ruto. Imagine, huyu Sakaja sio mtu mzuri. Sakaja na William ni waizi. Na unajua Sakaja alikuwa na intention moja, kwenda Marikiti kuchukua hiyo shamba, sababu anafikiria ati Wakikuyu ndio wanauzia Marikiti peke yake. Pale Marikiti iko na kabila mingi sana, iko na Muluya, iko na Mjaluo, iko na Mkisii, iko na Boborana, ili wanajikimu maisha hapa. Na ndio maana James Gakuya amesema akichukua tamu ya uongozi, kitu ya kwanza ni kutengeneza hiyo Marikiti ikuwe modern market. Zaidi amesema kuwa ametenga more than 50 million ya kutengeneza hiyo market ikuwe market ya maana. Na huyo ndio governor. Sasa nimesikia ati Sakaja anatengeneza mochari kubwa. Ati imagine, Sakaja anataka sisi tukufe. Anatafuta kutengeneza mochari kubwa ati ya kuweka wana Nairobi ndani kama wakoma. Yaani maendeleo ya Sakaja ni wana Nairobi wakufe, ati wakiwa na Rais William Ruto wako na hiyo mpango. Mimi nataka kuambia James Gakuya, hata wewe usiposema hii ugavana ukianza kurudi nyuma, sisi tutatandika wewe. Sisi tunataka uchukue hii kitu ukue gavana, Nairobi ipone. Hatutaki kuona wana Nairobi 2027 wanateseka. James Gakuya, wewe ni mtu wa maana, uko na vision na plan. Wewe sio mtu wa tibi mtialala. Oh, watu wanasema oh, Mkikuyu hawezi ongoza Nairobi. Oh, kwani Mkikuyu sio Mkenya? Tumejaribu hizi kabila zingine Nairobi, Nairobi haibadiliki. Juzi mumeona nyumba imeua mtu pale, Sakaja na watu wake walihongwa.
Sasa wana Nairobi watauawa na manyumba, na tuko na watu ambao wako na akili wanaweza tengeneza Nairobi, nyumba zisiue watu. James Gakuya, uongozi wa James Gakuya, najua hakuna nyumba itaanguka iue mwananchi. James Gakuya, sisi tunakusupport uchukue ugavana wa Nairobi, Nairobi isonge mbele. Na wana Nairobi, pigia James Gakuya kura yako akuwe gavana wa Nairobi. Hautaenda hospitali uteseke, utaenda hospitali ukose madawa, madaktari hawatakosa kulipwa, security ya Nairobi itakuwa mzuri, kazi itafanyika 24 72 hours, na kila mahali tutaweka taa ili wamama wetu wafanye biashara bila wasiwasi. Asanteni sana na Mungu awabariki.